Na tukiachana na ya 001 ni kwamba gavana mpya wa Kakamega Fernandes Barasa ameahidi kuimarisha sekta muhimu katika kaunti hiyo zikiwemo zile za matibabu, kilimo na elimu katika siku 100 za kwanza afisini, huku akinuia kukuza kaunti hiyo ili iwe kitovu cha uwekezaji katika eneo la kiuchumi la Ziwa.
Na jinsi mwanahabari wetu Wycliffe Oketch anavyotuarifu, gavana huyo aliahidi kushirikiana na viongozi wote bila kujali mirengo ya kisiasa wanayoegemea.
I, Honorable Fernandes Odinga Barasa, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kakamega County.
Leo tarehe 15 Septemba ni maadhimisho ya mabadiliko ya mamlaka katika kaunti ya Kakamega, wakati Fernandes Barasa alichukua hatamu ya uongozi kutoka kwa gavana anayeondoka Wycliffe Oparanya.
The people of Kakamega, I am proud of the various achievements that we have been able to realize during my tenure. Most importantly, I'm also quite happy that I leave you in the safe hands of equal custodian and a pilot who will steer our great county to the admirable successes.
Fernandes alipokea nembo ya kaunti, muhuri wa serikali ya kaunti pamoja na nakala ya katiba ya Kenya kutoka kwa Oparanya, kwani ndizo zana za mamlaka. Hii ni baada ya kula kiapo pamoja na naibu wake Ayub Savula, shughuli iliyorasimishwa na Jaji Dora Chepkwony na iliyohudhuriwa na viongozi kadhaa, miongoni mwao waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na waliokuwa magavana wa kaunti za Kitui na Bungoma Charity Ngilu na Wycliffe Wangamati mtawalia. Kwenye hotuba yake, Barasa aliahidi kupea kipaumbele sekta za kilimo, afya na elimu katika siku zake 100 za kwanza afisini.
On matters healthcare, I will ensure that the health system is functional and meets the needs of everyone, and that the health facilities are upgraded, well equipped, stocked with medicines, and operated by trained, well remunerated, and motivated staff.
Aidha, aliwaambia wafanyabiashara katika kaunti hiyo kwamba atawasaidia kikamilifu, huku akinuia kukuza kaunti hiyo kuwa kitovu cha uwekezaji katika eneo la kiuchumi la Ziwa.
You, the great people of Kakamega, have shown amazing love, faith, confidence, and belief in me. I will not disappoint you.
Sasa ni kwetu, mimi na Barasa tushikane. Barasa, wewe vaa viatu ya Oparanya na mimi nivaa ya Kutima, na najua ya Kutima ni kidogo sana. Unaona mimi na miguu mirefu. Sasa wewe Barasa, wewe utang'ang'ana na hii viatu ya Oparanya, alafu tuanze kuchapa kazi.
Viongozi wengine waliohudhuria hafla hiyo walitoa wito kwa gavana huyo kushirikiana na viongozi wengine ili kuwahudumia wakazi wa kaunti hiyo.
Vile Oparanya ameongoza region hii, tunataka pia ufanye kazi na gavana wenzako Otuoma kule Busia, Ottichilo kule Vihiga, Lusaka hapa Bungoma, na pia utembee na Natembeya kule Trans Nzoia, ili tuendeleze agenda ya Western pamoja tukiwa timu moja.
Mheshimiwa Barasa, as I congratulate you, I want to ask you to look forward and find your courage. You are now the governor of Kakamega because of these people.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni